Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, kupitia hapa Khairo TV, hakika leo tumekutana tena katika kisa hiki kifupi chenye mazingatio cha Sheikh Muhammad Sirin alipoamua kumwaga mafuta yote baada ya kumuona panya ameingia katika moja ya madumu au moja ya mtungi, akaamua kumwaga mafuta yote ambayo yeye yalikuwa ya mkopo, lakini akaamua aunusuru umma na asiarudishe kwa yule ambaye ameyanunua, yani asirudishe kwa yule ambaye amemuuzia kwa jumla, bora adaiwe yeye au ale hasara yeye kuliko kuwauzia watu kitu ambacho hakina usalama kwao, ni dhambi kubwa. Mpenzi mtazamaji, kabla ya yote ni kuombe usisahau kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe pia usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Mpenzi mtazamaji, Sheikh Muhammad bin Sirin alikuwa mwanachuoni mkubwa, lakini kama ada ya wanazuoni walikuwa wanajishughulisha kazi zao nje ya ufundishaji na mambo mengine. Siku moja Ibn Sirin katika biashara yake alienda kuchukua mali ya mkopo na kuipanga katika duka lake na kuanza kuuza. Lakini mara ghafla akaingia mtoto wake katika lile duka, mtoto wake wa kiume ambaye kijana tu mkubwa. Wanazungumza, akamwambia, baba, duka lako limependeza. Ibn Sirin akasema, hakika limependeza, lakini mali hii ya mkopo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala nitamuomba anisimamie mpaka pale ambapo nitarejesha mali hizi. Kijana wake katika kuzunguka katika yale madumu au ile mitungi akaona kiumbe cha ajabu, lakini kuangalia vizuri akakuta ni panya. Akamwambia, baba, moja ya dumu letu hapa limepata ikhtilafu, lina panya. Ibn Sirin alivyokuja kuangalia akakuta kweli kuna panya ambaye amefanyaje, ameharibika kabisa. Ibn Sirin akashauriwa na mtoto wake, baba, turudishe mtungi au hili dumu kwa yule ambaye tumenunua. Ibn Sirin akafikiria akasema, bora ni yamwage. Yule mtoto wake akasema, utamwagaje hali ya kuwa wewe ndo umeuziwa kitu namna hii? Akasema, nahofia kwanza mtu huyu kuniamini, lakini hata kama ataniamini huenda akachukua dumu hili hili ambalo lina panya ameoza na kuwauzia watu wengine, na sina uhakika madumu haya yaliyobaki mafuta yake hayajachanganyika katika kule kunipimia na panya huyu, kwa hiyo bora niyamwage. Ibn Sirin alisema hivyo. Mtoto wa Ibn Sirin alivyosikia vile akasema, baba, lakini hii mali si ya mkopo? Akamwambia ndiyo. Mtoto wake akamwambia, baba, utafungwa jela. Akamwambia, bora nifungwe jela kufidia mali hii ya mkopo ambayo italeta madhara katika matumbo ya Waislamu na kupata dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bora nikakae jela kuliko kukaa uraiani hali ya kuwa watu ninawalisha vitu vichafu. Pia nitakuwa nimemwokoa yule mwenye bidhaa zake, pia amenusurika na kuwalisha watu vitu vichafu. Ibn Sirin aliyamwaga mafuta yote.
Mwenye mafuta yake alikuja kudai pesa zake, lakini Ibn Sirin hakuwa na pesa. Hatimaye Ibn Sirin akahukumiwa kifungo cha kufidia ule mkopo ambao ameokopa wa mafuta ambayo akaamua kuyamwaga ili kuwahifadhi Waislamu kutokana na majanga. Ibn Sirin alivyokuwa jela alipata utulivu wa kutunga vitabu tofauti tofauti, hususan pamoja na kubobea katika elimu ya kutafsiri ndoto. Siku moja mlinzi wa jela alikuja kwa Ibn Sirin akamwambia, tangu ufike wewe hapa, hakika tunapata amani, utulivu. Sasa nina jambo moja nataka nikusaidie wewe Ibn Sirin, iwe usiku ninakutoa na unarudi kabla ya alfajiri, ili uweze kuonana na familia yako na watoto wako. Akasema Ibn Sirin, wazo zuri, lakini sitaki nikugombanishe wewe na kiongozi wako na bwana wako, mfalme wako ambaye amekuajiri. Akamwambia, oh, sawa. Ni ajabu sana mfungwa kama wewe uliyekaa ndani muda wote huu na unakataa. Sijawahi kuona mfungwa wa ajabu kama wewe, ni mcha Mungu mno. Akaendelea tena kusema yule mlinzi akasema, shekhe wako amefariki, yani shekhe wa Ibn Sirin aliyomsomesha amefariki, na alihusia katika wasia wake kwamba asioshwe na wala asizikwe na mtu yoyote isipokuwa wewe ndo ukasimamie. Akasema, mimi pia siwezi kutoka hapa mpaka nipate ruhusa ya kutoka kwenda kufanya hivyo kwa yule mtu ambaye nimeamwaga mafuta yake. Yaani mimi hapa niko jela kufidia ile mali, yale mafuta ambayo niliyamwaga. Kwa hiyo mwenye mafuta yake ambaye yeye imekuwa sababu ya mimi kuwa jela, akija akitoa ruhusa hiyo, mimi nitatoka. Lakini ikiwa mwenye mafuta yake hajaja wala hajatuma ujumbe wa kutoa ruhusa hiyo, akiniona atakadhibika sana na ataona mimi ninafanya ghushi na hiana juu yake. Kama yote hayo yakishindikana, mimi sitaweza kutoka. Mpenzi mtazamaji, hapa tunaona namna gani Ibn Sirin aliweza kupambana na vishawishi vyote hivi, lakini mwishowe Allah Subhanahu wa Ta'ala alimjalia kutoka jela na akawa mwanachuoni mkubwa wa kutafsiri ndoto kwa kutumia Qur'ani na Sunna. Na ndio hadi sasa hivi Ibn Sirin ni mtafsiri mkubwa wa ndoto, lakini wanazuoni huu na utafsiri huu mkubwa wa ndoto haujaja bure bure tu, kutokana na uchamungu wake pamoja na subira yake na insaf na ikhlasu nia katika mambo yake. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa ndio mwisho wa kisa hiki kifupi cha mwanazuoni huyu Muhammad ibn Sirin. Mpenzi mtazamaji, nikuombe usisahau kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, nikuombe pia usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa mimi sina la zaidi, niseme wabillahi tawfiq wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uhibbukum bila hudud fi amanillah.